Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Yusufu The Brave. Karibu sana kupitia Jay Media, na kubwa zaidi ambalo mimi na wewe leo tutaenda kufahamishana zaidi ni kuhusiana na wimbo mpya wa Rostam, Roma pamoja na Stamina. Umewachia muda sio mrefu na tumeuona, unaitwa Kaka Tuchati. Hii ni hit song nyingine ambayo imeachiwa na Rostam, Roma pamoja na Stamina. Watu wengi sana tulikuwa tunasubiria kuona namna gani hao vijana wanaweza kuachia kazi nyingine, kwa sababu ilikuwa ni umepeana tu time ya kila mmoja kuweza kuachia kazi kama solo artist. Tuliona Stamina ameachia kazi yake, tuliona Roma pia ameachia kazi yake na baadaye yeye mwenyewe kwenda Marekani. So hii ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu sana baada ya Kaolewa ambayo ilitoka muda mrefu sana. Sasa hivi imekuja kazi na of course before baada ya Kaolewa ilitoka ngoma ambayo ameshirikiana na Nay wa Mitego ya hii ndio kazi ya mwisho kabisa ya Rostam, na sasa hivi ndio imekuja hii hapa nyingine ambayo inaitwa Kaka Tuchati. Cha msingi ni wetu kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kupitia YouTube channel ya Jay Media for more info, for more stories. Lakini kuhusiana na hii kazi ya Rostam ni miongoni mwa kazi bora sana na zenye ubunifu mkubwa sana, na mara ya kwanza mimi naona short clip kupitia ukurasa wa Instagram wa Stamina, nikasema natamani sana nione full video ya hii kazi. Nikajua ni kitu ambacho maybe amekirekodi tu cha Instagram, unajua zile, lakini kumbe ndio video yenyewe. Kwa hiyo mimi nilipopita YouTube, kwenye YouTube channel ya Roma, nikaona pale ile video, na ndivyo ambavyo clip ile niliyoiona kwenye Instagram basi ndio video yenyewe halisi kabisa kumbe. Kwa hiyo nilidhani ni video ambayo imeshutiwa muda mrefu, ameitengeneza tu imeachiwa, kumbe ni video ambayo imeshutiwa kutokana na, yani imerekodiwa kutokana na matukio ambayo ya kimitandaoni, yani wamerekod kwa kwenda live, WhatsApp imetumika, Instagram imetumika pale naona, na vimerekodiwa, vimeenda kuwa edited na director Nicholas, imetoka video. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijatumia nguvu sana kwamba tumetengeneza video ya gharama kubwa sana ama nini. Ni kitu ambacho kimetumika tu kwenye mtandao, watu wamerekodi kile ambacho walikuwa wanakifanya, kuchat na nini, kwenda live wamekirekodi, SMS ambazo walikuwa na chat WhatsApp wamezirekodi, alafu then wamempelekea director, director amezifix, imekuja video ambayo ni full. Kwa mwisho siku imeonekana ni ubunifu fulani hivi mzuri sana, kwa sababu hata idea yenyewe ya title ya ngoma ni Kaka Tuchati. Kwa hiyo mwisho siku unaona ni jinsi gani ambavyo kazi yenyewe ina ubunifu wa hali ya juu. Wakati naitazama hii video nimeona matukio mengi sana wamezungumzia, ukiachana na wameonyesha kwenye video jinsi ambavyo wanachati, jinsi ambavyo wanazungumzia kile ambacho kinaendelea sasa hivi duniani, of course hususan Tanzania, matukio ambayo yana trend hivi karibuni, masuala ya kujifukiza, masuala ya nini, COVID-19 na vitu vingine vingi sana ambavyo vimebainishwa kwenye hii ngoma. Lakini pia kitu ambacho kimeimbwa, ubunifu ambao umetajwa kwenye hii ngoma, mashairi pia ni kitu ambacho always tunategemea kwa Rostam wakifanya, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakiwa wabunifu sana kwenye kazi zao, ni watu ambao wamekuwa wakionyesha na wakijaribu kuja na utofauti mkubwa sana kwenye kazi zao, na sio mara ya kwanza tunaona kazi zao nyingi sana kuna utofauti mkubwa, mashairi mpaka, japokuwa kuna watu pia wanazungumza na kusema kwamba wanaimba taarabu. Hiyo ni kwa mitazamo, najua huwezi kuwaridhisha wote kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo baada ya kutoka hii kazi, comments nyingi zimesifia kupitia ukurasa wa YouTube na Instagram pia. Nimeona watu wengi sana wakisifia ubunifu ambao umeonyeshwa kwenye hii kazi, jinsi ambavyo mashairi yamesimama, watu wameandika. Lakini sijajua sasa hii ngoma ilirekodiwa muda gani, yani kwa jinsi ambavyo naiona ni sijajua ilirekodiwa muda gani, lakini Roma ameenda Marekani muda toka ameachia ngoma yake kama solo, ameenda muda sana Marekani. Kwa hiyo ana miezi mingi kama 4 hivi 5 ameenda Marekani. Kwa hiyo unaweza kuona ni muda mrefu sana kavukisha hapo kati, kama yani ana miezi mingi sana ameenda Marekani. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajiuliza hii ngoma amerekodi lini, vocals zimeingizwa lini? Kama ni vocals zimeingizwa Marekani, then vocals za Stamina pia zimeingizwa Tanzania, vocals za Roma zikatumwa, ni kitu kizuri pia. Lakini kama iliingizwa hapa hapa Tanzania, nadhani pia ni kitu ambacho ni kizuri pia. Kwa hiyo lakini ukizungumzia pia kwenye hii ngoma yenyewe imetengenezwa Tongwe Records pale as usual, tunafahamu anatengenezwa Tongwe Records, lakini pia ukizungumzia video ni yule yule director kutokea katikati ya Tanzania, director Nicholas, ambaye amekuwa akishoot video za Rostam, Roma pamoja na Stamina. Mimi kwenye hii kazi ubunifu ambao umeonyeshwa, mimi nawapa big up, Ni kitu kizuri sana, ubunifu wa hali ya juu sana, na ni kitu ambacho kinahitajika kwenye industry sasa hivi. Wamezungumzia kitu kile kile ambacho kinazungumzwa sana, lakini kimekuja katika hali ya utofauti sana. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho inabidi tuwapongeze kwa hatua hii kubwa sana ambayo wameionyesha kwenye hii kazi. So Kaka Tuchati is one of the best song ambayo imetoka ya hip hop, na vitu vingi ambavyo vimezungumza COVID-19 na mambo mengine ambayo yanaendelea Tanzania na duniani ndio ambayo yamebainishwa kwenye hii ngoma, yameelezwa kwenye hii ngoma ya Rostam, kazi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana tuone kazi ya Roma pamoja na Stamina hatimaye imetoka, na ndio ambayo watu sasa hivi wanaenjoy. So cha msingi naweza kuniachia comment yako kwa ubunifu ambao umeonyeshwa kwenye hii kazi, kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na kazi ya Rostam Kaka Tuchati, then mimi nitaruka nayo comment kupitia Jay Media kwenye next video. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kupitia YouTube channel ya Jay Media.